At least kwa barabara rada inakaa safi kiasi.
Hizi ni maswara gani walai? Hizi ni maswara gani? Na KADUSKO tumeniletea hizi maswara zote jo.
Mimi?
Si ndio? Wewe nilikuambia tu vizuri after tumepata hizi kuku tuishie, lakini hukunisikia. Ukainsist tuingie ndani ya nyumba tupike mayai. Ona sasa ni macha kiatu yangu moja huko. Ah.
Joginda. Uko na kisu?
Yaani mimi nakwambia mambo kuhusu kiatu, lakini unafikiria tu kuchinja hizi kuku.
Si hadi nafikiria kuchinja kuku Joginda.
Na mbona unaulizia kisu?
Ni vile nilikuwa nataka kisu nikatanishe hii kiatu yangu moja na katikati. Alafu wewe nikupatie nusu moja uvae na mimi nibaki na hiyo nusu nyingine. Ndio kila mtu akuwa amevaa kiatu moja na nusu. Unaonaje?
KADUSKO unafikirianga kweli? Hey, mimi nakwambia kitu serious lakini unafikiria tu ujinga hapa.
Joginda, si ati nafikiria ujinga. Ni vile na try kufind up tu solution. Juu kusema ukweli si fair wewe ukitembea na kiatu moja na mimi natembea na mbili na tumeenda kufanya the same mission. Sasa ndio naona the only option ni kukatanisha kiatu yangu moja, nikupatie nusu moja na mimi nibaki na nusu nyingine. Kila mtu ako na kiatu moja na nusu. Mbona niambia nafikiria ujinga kusema ukweli brother?
Sasa tukivaa kiatu nusu alafu ndio shule tuulizwe mbona tumekata kiatu, tutasema nini brother? Sasa zingine fikirianga ukibonga jo. Cheki. Mimi naonaje? Twende tukauze hizi kuku. Pesa yenye tutapata tununue nao kiatu kingine juu kusema ukweli mimi siwezi rudi shule na hii kiatu moja.
Tutapata mte?
Aya, hatuwezi kosa mtee, bora tu tuuze na bei ya chini.
Ukashua Jogi?
Si ndio?
Sasa basi ina shida tufanyaje? Asitoke kwa hiyo store basi toke kwa barabara, tukatafute msee mwenye anauza makuku hivi, si ndio?
Sawa.
Walai hope tupate mte walai.
Ay, lazima tutapata.
Hey, no bibi ya Prince na kuombea seko na mbio.
Ina nako nayo wala.
Ilikuwa kidogo atushike.
Bana.
Ilikuwa kidogo atushike.
Ah, ametupeleka mbio mbaya.
Joginda buki kiasi hizi kuku unajua kutembea hivi na kani kama tumesusunde pia yeye.
Sasa mimi nimebeba mingi.
Ah, zisunda tu zote naelewa.
Ay, sawa.
Si ndio? Hello guys, I hope muko firi. Pia mimi niko firi kama firi firi. So, I'm here to inform you about the biggest family event that will be happening this August. That is the K-Mall Color Fest, where fun comes to life. Join us on 22nd of August. It will be on a Saturday from 10 a.m. to 5 p.m. Pale K-Mall for a full day of color, laughter, and amazing family memories. Your ticket gives you unlimited access to amazing games like Bouncing Castle, the Big Giant Slides, Merry-Go-Round, a VR experience, roller coaster, and lots, lots of activities. And also, without forgetting an epic color splash session. The good thing is that you just pay once and you play the whole day. There are no extra charges on the games and the activities. So dear parents, grab a ticket for yourself and also for your child. Tupatane 22nd of August pale K-Mall Kangundo Road. Sawa sawa? Tickets zinapatikana pale www.madfun.com. Open your browser, enda kwa your site, grab a ticket for yourself and your child. We only have limited tickets. Sawa sawa? So mapema ndio bets, chukua tiketi yako na hii nyingine mwocheche. Hii hauwezi kosa. I just want to see you there. Sawa sawa, see you when you see me. And continue enjoying the show, The Principal's Pet.
I hope KADUSKO na Joginda watamanage kuiba Pablo.
Hata akimanage kuiba Pablo atampeleka.
Well, sijui. But at least Prince atakuwa heartbroken.
This was all a mistake.
Unajua KADUSKO alikame up na hii idea juu yako. Alafu unasema it was all a mistake, si ndio?
Mimi.
Kama si wewe kusema sijui unataka kwenda kuambia Prince akutoe kwa hiyo position yako ya prefect, angefikiria story ya revenge.
It was his personal decision.
It was his personal decision. Unajisikia sahi? Hata una haya.
Terrible mind the way you are talking to me.
Nitaongea venye nataka. Unasikia? Nitaongea venye nataka. Na hakuna kitu utaniambia.
Terry. Ni prefect unaambia utamuongelesha venye unataka?
No, sir.
No, I saw you looking at her.
I was looking at Patrick, niye nilikuwa naongelesha.
Patrick, is that true? Na kwa nini akwambia atakuongelesha venye anataka? Patrick, I'm talking to you. Kwa nini akwambia atakuongelesha venye anataka?
Walikuwa wanaongea na mso, nikamwambia wapunguze sauti, akaniambia niache waongee venye wanataka.
So Terry, you are making noise with Muthoni. After my lesson, clean the washrooms. Muoshe choo.
I just kuwa naongea na Terry.
Si tulikuwa tunaongea na wewe, kwani umesahau?
Muoshe choo. Final. Anyway, I know you're having a double mathematics class, but I've talked to your teacher and she has allowed me to teach you chemistry. Let's do the necessary. Mannerless! And where's KADUSKO and Joginda? I'm talking to you. Prefect. KADUSKO na Joginda wako wapi?
Cheki mzae, usiniumize na pia mimi nisikuumize na pia tusiumize kuku zione ni kazi muuzo hasara. Nipatie 800.
Hizi sasa.
Hizi zote mbili so 8.
No. No.
Sikia uzito, yani kuku imeenda gym, imekula fiti. Yeah.
Hizi juu ni wewe, acha nikupatie 400 basi.
Ati 400?
Eh.
Ah, mzee unanunuaje kuku mbili? Hiyo ni kama nimekuuzia kuku moja 200. Eh? Na kusema ukweli hakuna kuku inatoka ngami, labda gashui.
Unajua hizi kuku ukinunulia saa hizi ati nitauza saa hii. Lazima zinakaa hapa, najipea maji, najipea chakula. Si unaona nagharamika pia?
Okay, naelewa hiyo ni gharama. Lakini unajua hizi kuku nakuzia. Hii ni kuku motivational speaker. Kuku imeenda university. Yaani nakwambia hii ni kuku, yani ukiweka hapa ndani hii kuku, ulete kuku zingine zitapigwa motivation zinone. Usione ati hivi ni kumzaa. Unanunua pia wisdom.
Kijana una mambo wewe.
Si ati mambo ni venye kuko.
Sasa najua unaniambia hivyo ndio ninunue, lakini sina pesa ingine. Mimi sina pesa ingine, ningekuwa nayo ningekuwa nishakupea. Sina pesa ingine. Na pia nina haja ya kuku, si unaona hapa hakuna kuku.
Fanyaje? Naona una ka stock.
Eh.
So fanyaje basi? Nipatie so 7. So 7 kuku zote mbili shika.
700 tena.
Chukua so 7. Ha?
Hizi labda 500.
500.
500, 500.
Mzae unalia walai nikawe ni mtoto. Si ningekuwa nakuzia maziwa. Pole.
Ati mtoto?
Pole, pole, pole. Pole mzae, lakini tu wenye tuangalie tuseme tusidanganyane. Hebu angalia hizi kuku. Hizi ni kuku zimechanuka. Kwanza ni mapacha. Leta so 6.
Sina pesa ingine, nini uelewi?
Haya ya.
Sina pesa ingine.
Mzae si unalia walai.
Sina pesa ingine, ningekuwa nayo ningekuwa nishakupea, si nishakuambia.
Ningekuwa nakuuzia maziwa. Sasa basi fanya aje? Ongeza kobole ikuwe 505.
Sina pesa ingine, ni Kiswahili uelewi ama ni nini?
Ongeza bob 50.
Ah, sina.
Ah, sawa chukua.
Sina.
Besha.
Hey.
Matano basi. Nive tu niveleta tu pesa basi.
Nyeta, hizi unajua shida ni saa hii biashara ya kuku iko chini kabisa.
Inaeleweka. Unajua hizi kuku hata ni venye ni za project shule. Tumeambiwa tukam tuuze.
Oh.
Kuna mtoto ofa na hapo hivyo ana pesa za school fees. Sasa nikaambiwa nikuje mimi ndio najua na watu wa kuku.
Oh. Oh.
Ni za project. Unajua mimi nakuanga wa agriculture. So nizirusha hapa ndani, si ndio?
Rusha hapo ndani. Rusha hapo ndani.
Ah, sawa sawa. Miguu tafungua. Lakini wachenge kulia hivyo ndugu yangu je.
Rusha hapo ndani. Sio mimi, ni uchumi. Unajua hii uchumi.
Na kama ni uchumi, unalia.
Hii uchumi.
Unalia ndugu yangu.
Hii uchumi. Hii ndio pesa iko mbele na nyuma hii.
Si neza ombaka.
Wewe hiyo ndio nawekeaga chakula.
Niko nataka kwenda kutumia kaa sahani shule.
Wewe hiyo ndio nawekeaga chakula.
Sawa, suleta tuhesabu tu, ina shida ndugu yangu.
Umeona pesa nimebaki nao ni ya kukula githeri.
Haina shida.
Sina pesa ingine.
Ah, mzai kwa fiti basi. Basi kustochekiana.
Haya sawa.
Ah, basi si unipe kufuli nikafunga nao.
Wewe ndio natumiaga kufuga hapa, washa mambo mingi.
Alipea basi kofia.
Kitu wewe leta kofia yangu.
Mzai ni mtiaji alai.
Wewe kwenda.
Na vile kanono.
Kwenda niondoke. Nimemnika nono wapi?
Joginda. Ai. Wewe msee umenituma kwake na kuambia amenunua kuku bei ya ufala.
Amenuaje kwani?
Majina amenunua kuku moja 70.
70 bob.
70 bob. Sasa amenipiga 140.
Acha ufala KADUSKO, unawezaje kuku mbili 140 wewe?
Joginda sikupenda kwangu, nimemtajia 3,000. Lakini akanishukisha mpaka 70 bob. Imagine amebagini mpaka 70. So mimi nikaona tu nimuuzie juu sasa unajua kuku zenyewe tumeiba, so hata kuna hasara tunaona. Si mimi nikamuuzia tu hiyo bei. Juu sasa pia sikuwa nataka ku waste time tushinde hapo.
Ai. KADUSKO hapa na hapo umechoma wala, hata kama ni kuku tumeiba hapo umechoma walai. Mimi ile kuku uliniachia hapa, kuna mtu amepita hapa nikamuzia thao.
Dhao.
Thao.
Ngorongo moja.
Ndo nakuambia thao.
Umeuza kuku.
Si ndio? Alafu unaenda unauza kuku mbili 140. Oh, umechoma bana jo. Ah.
Wale kimse kimenichezea. Usikie amenunua kuku moja 70 ama nimrudie.
Ah.
Joginda umeuza dhao?
Nimeuza thao.
Wale hapo nimechoma walai. Ah, inauzaje kuku 70? Hapo walai nimechoma na si fegi.
Ah, wewe acha mambo yako bana.
Hapo Joginda, pole pole brother walai pole.
Sasa nitanunuaje kiatu ingine? Na hiyo ndo pesa nilikuwa nategemea jo.
Hapa mbona siko nimefikiria mambo ya kiatu pia mimi. Unajua sasa mimi tu pole ndugu yangu.
Ah.
Ah, Joginda.
Yeah.
Kuna kiatu nakuanga nao moja mtaani, niko na pengine.
Mhm.
Ile yenye niona nao funky. Tufanyaje juu nimekulet down?
Mm.
Acha nikimbie hivyo home, nichukue hiyo kiatu, alafu nikamnao shule.
Mm.
Kenya nitafanya nitakupatia hizi zangu uende nazo chuo. Sawa sawa, juu unajua sitaki tuende pamoja juu ya gidhaa pia. So uende shule ukasafishange.
Ni sawa basi na Pablo.
Pablo.
Mm.
Tufanyaje Pablo? Acha niende naye home, nikamchinje, nimkarange vizuri.
Mhm.
Nikuje na nyama shule tukule class mzima. Sasa juu unajua pia maclassmate wetu pia kuna venye pia wamechangia tukindapu Pablo, si ndio?
Unaona kutoka asubuhi ndio kitu ya maana umebonga.
Acha kunibeba ujinga, unanitusi.
Si ni ukweli brother? Ndio kitu ya maana umebonga.
Sasa hizo hata niende nao unaonaje?
Azi unanipatia na utoa viatu manze, toa viatu.
Sasa basi ina noma. Lakini pole pole brother, sikuwa nimeconsider kiatu yako.
Manze, kwani hujui biashara manze?
Iza Joginda. Alafu hii sweta ni shia nao unaonaje?
Azi hiyo ni yangu manze, unataka niende hivyo ni?
Shika hii sweta. Wasta chekiana.
Sasa basi utabonga tu.
Sasa basi alafu kairada, si ndio?
Lazima manze.
Wazi wazi.
Samia acha niishie.
Safi. Sikukuwa lenta ibebea wapi? Wai, Pablo unaniuma mgongo. Pablo. Ah, unaniumaje mgongo wewe? Acha ujinga, unaniuma mgongo. Wala unaniuma mgongo Pablo alai. Achanga ujinga. Ni nini mbaya, tulia ama nikuume ndevu. Unaniumaje mgongo? Jaribu niume tumbo utaona. Unaniuma makwapa una digidigi, wacha ujinga. Pablo, wacha ujinga.
Come in. Babe, you're crying. Babe, babe, come on, come on, come on. Sorry, what's wrong? Okay, just have a seat. Have a seat. Sorry, sorry, sorry. Have a seat. Babe, what's the matter? What's the issue? Sorry, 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 babe. Hmm? Sorry.
Oh my God.
Babe, sorry, sorry, pole. Hmm? Sorry, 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 sorry. Okay. Just calm down first. Sorry, sorry. Pole, pole. Calm down, calm down. Sorry, babe. Sorry, sorry, sorry. Just calm down, okay? Calm down. Relax. I'm here by your side, okay? I've got you.
Calm down. Okay, calm down, calm down. Good, good, good. Now you can just tell me slowly what has happened.
Wameiba.
Wameiba nini? Calm down, calm down, calm down. Sorry, sorry. Slowly, slowly.
Wameiba Pablo. Wameiba Pablo.
Pablo. Pablo. Pablo wangu. Nani amemuiba?
I think ni wanafunzi wa hii shule.
What happened?
Calm down. Walikuwa wamevalia uniform za huku tu. So I think they're the ones.
Then what happened?
Be calm down.
Just tell me what happened.
So one of the students akijaribu kutoroka kiatu ilitoka. And babe, calm down. So I'm thinking tukipata mwenye kiatu tutajua penye Pablo yuko. Ama what do you think?
Najua mwenyewe kiatu.
What do you mean? Unajuaje?
Harufu. Najua mwanafunzi mwenye miguu zake huwa zinanuka hivyo.
Wait, kwani unaenda ukinusa miguu za wanafunzi wako?
Hapana.
So, umejuaje?
Unaona venye unachafua kapeti yangu? Go and remove those shoes.
Sorry.
Go and remove those shoes. And everyone else who is coming for punishment in my office, remove your shoes. Mnakosa kufanya assignment yangu, then mnakuja mnanichafulia ofisi. And you better hurry up. Ni viatu mnatoa peke yake, si nguo zote. Quickly, Terry, bring your hand. Wewe ulisema assignment yangu hauwezi fanya. Ndio? Terry, assignment yangu ulisema hauwezi fanya.
Sorry, sir.
Nilisema nikikupiga unasema nini?
Barikiwa.
Assignment yangu ulisema huwezi fanya, si ndio? Si ndio? Go, go. Go and get a bucket. Wash your veranda. Quickly, hurry up. Next, next, next. Quickly, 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 quickly. You're wasting my time. Wewe mbona unaniangalia as if mimi ndio nilisema usifanye assignment yangu? Mimi nilisema?
No, sir.
Leta mkono, Muthoni. Muthoni, bring your hand. Or should I call your mother?
No, sir.
Si unajua yeye ni fire?
Yes, sir.
Ni fire, si fire?
Ni fire.
Ni noma, si noma?
Ni noma.
Bring your hand, Muthoni. Muthoni, assignment yangu sema huwezi fanya. Go, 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 go. Disappear. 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 Next.
Jana.
Yes sir.
Are those your legs smelling like that? Hebu nukia, nukia. Are those your legs smelling like that? Toka, toka, toka nje, toka nje, toka nje. Enda utoe hizo socks na uoshe hizo miguu. Usirudi kwa ofisi yangu na hizo miguu zinanuka. Uko grade 10 na miguu zinanuka kama mwanafunzi wa form 4. Go and wash those miguu na socks. Hiyo harufu haijainitoka kwa mapua tangu hiyo siku. So niko very sure huyo mwanafunzi ndio mwenye hiyo kiatu.
Wait. Are you serious? Kama unamjua, why are we seated? Si twende tumtafuta tuambie penye Pablo yuko ama?
Twende.
Twende. Babe, ningoje.
We have agreed that base plus acid is equals to salt plus water. All right? We have come to the end of our lesson today. Make sure to do the assignment that I've left you. Lillian,
Yes, sir.
make sure to tell KADUSKO and Jogina to come to the staff room once they come.
Okay, sir.
Have a nice lunch.
You too.
Good day.
Kamande.
Oi, wase, kwa rada ni gani? Nimesikia Mr. Mwangi akisema ati mimi na KADUSKO tukikaa mtenda tukamuone.
Alikuja class akauliza pale mko, tukamwambia uko nje.
Sasa wewe ni jibu gani ulimwambia? Si ungemshow mimi na KADUSKO tumepatiwa punishment na Prince.
Sabuni.
Ule mwako na kichwa ndogo lakini kiburi. Ah.
Anyway, mission imeendaje?
Tuambie.
Mission nayo imeenda fiti.
Umeweza kupata Pablo?
Siki tumeshika Pablo na tukapata na makuku zingine jo. Rada rada.
Ako wapi Pablo? Ni wewe naongelesha. Ako wapi Pablo? Nimeuliza, ako wapi Pablo?
Na siseme penye yuko, nini mbaya na wewe? Si uongee.
Pablo, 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 tutakukula wewe Pablo, oh, wewe Pablo, tutakukula wewe Pablo, oh, wewe Pablo, ai! Pablo, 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 nitakukula wewe Pablo. Ai! Wewe kipande kipande, wewe Pablo, oh, wewe Pablo. Ai, yaani mwalimu mkubwa anaweka kuku kama pet. Ah, hii ni nyama. Hii ni nyama. Aki Pablo umekonda. Kwani ukulangi? Lakini kama ukulangi, mimi nitakukula.
Hey!
Wewe nakukaranga vizuri. Niende na wewe shuleni nikakukule pamoja na classmates wangu. Ati Pablo, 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 nitakukula wewe Pablo.
Nani ako huku? Sijaacha kama nimefunga.
Ni nani?
Nani ako kwangu?
Mam, huo ni wewe?
Ah, KADUSKO, hebu kuja Hebu kuja nifungulie.
Mamangu. Ai, kwani mama amekuja kufungua? Na kam.
Yes ma'am.
Tufungue.
Na ndio mimi nishafika.
KADUSKO. Hebu niambie nini unafanya nyumbani saa hizi?
Yeah.
Si unafaa kwa shuleni?
Ma'am, nimekuja kupika kuku.
Kupika kuku?
Nimekuja kupika kuku.
KADUSKO, umetoa wapi kuku?
Ma'am, hiyo kuku tumepatia shule, tukaambiwa tukuja nyumbani tuichinje, tuipike vizuri, tuikarange vizuri, alafu turudi nao shule, mwalimu aonje. Mwanafunzi atakuwa amepika kuku tamu, yeye atakuwa ameshinda hii mashindano ya kupika kuku.
Wewe, hiyo ni subject gani ya kushindana kupika kuku?
I see home science.
Home science. KADUSKO, tangu lini ulianza kufanya home science?
Nafanyanga home science, ni penye hauangaliangi vitabu zangu juu uliniambia ati masomo ni yangu. Nafanyanga home science.
Hai. Mbona sikumbuki KADUSKO wewe?
Mam, ni hufanya home science, kwani ningejulia kuchinja wapi kuku?
Wewe alafu wewe unapenda jokes sana.
Nilijulia. Mama kisijoke. Nafanya home science.
Sawa, sawa basi. All the best.
Okay, sasa mama, asante sana. Actually kiiva, wewe ndio nitakuonjesha wa kwanza. Sasa sawa?
Sasa ikifikia hapo pa kuonja sitaweza juu tumbo.
Kwa umeanza kumuona tumbo tena?
Ndio maana nimekuja nyumbani mapema.
Akizi ulcers. Tuliziombea.
Ulcers nini na yeye ananipatia stress. Stress saa zote, saa zote, saa zote.
Tulikuwa tumeongea tukasema, mimi sitakuwa nakupatia stress tena.
Sawa basi.
Sasa basi mama, basi unaweza pumzika pumzika tu kidogo, wacha mimi niendelee kupika kuku. Juu sasa sitaki nichelewe.
Lakini mbona nakushuku wewe?
Kunishuku? Mama, hauniamini? Hii kuku tumepatiwa shule mama. Okay, kama huamini pigia teacher simu muulize. Pigia mwalimu simu muulize.
Unajua mimi naweza mpigia?
Haina shida, mpigie. Pigia muulize. Mam, pigia teacher basi simu muulize basi. Kama huamini hizi kuku tumepatia shule basi wewe piga.
Hiyo confidence uko nayo, wacha for once nikutrust.
Mam, pigia teacher simu muulize. Si uniamini, sikujaribu kuniita. Do you trust me ma'am? Do you trust me now?
Kidogo tu. Kidogo tu.
Mama acha jo. Okay, sawa basi, sawa.
Enda uendelee kupika.
Sasa mama.
Wacha mimi nipumzike kidogo.
Lakini lazima nikuonyeshe kidogo.
Wewe fanya hivi na usinivunjie vyombo.
Hakuna kitu nitavunja mama.
Wewe.
Siwezi ku heartbreak, sitavunja vitu zako.
Wewe KADUSKO wewe.
Pap.
Hey!
Ai, ni nani huyo? Nakuja. Ah, nafungua. Ah, Mr. Wekesa.
Ako wapi KADUSKO?
So umeamua mwenyewe kuja uonje venye amepika hiyo kuku.
Hey! Kuku gani?
What do you mean kuku gani?
Mam, zimeiva.
Ngoja.
Kidogo mama.
Mam.
Ako wapi Pablo? Pablo! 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 Pablo, my boy! Pablo! Umemuua Pablo wangu! Pablo! Pablo, wake up! Pablo! Umemuua Pablo wangu! Pablo! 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 Pablo, my boy! Pablo, my boy! Why have they done this to you, Pablo? Pablo, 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 I've come for you. Pablo, Pablo, Pablo.
Mwalimu, Mwalimu, wacha kulia juu ya kuku. Wacha nikuwekee kasupu utulie. Kunywa karufu. Yaani mtu mkubwa unalia juu ya kuku. Yaani utoto. Wacha nikuwekee ka
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Kai,